Tuombe. Asante Bwana Yesu, umenipa mstari huu niseme na watu wako maneno yako, walio kwenye viwanja hivi vya mkutano, wanaosikia sauti hii kupitia vyombo vyetu wakiwa mbali, na watakaosikia na kutazama mitandaoni. Sema nao Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ujumbe wangu siku ya leo nimeupa kichwa kinachosema Yesu nguvu kubwa. Hebu sema Yesu nguvu kubwa. Sema tena Yesu nguvu kubwa. Kuna kitu ambacho nataka kusema na wewe kwa mstari huu unazungumza habari ya anayetenda dhambi. Maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kuna kitu nataka niseme na wewe katika eneo hili la kwanza, kabla ya kusema na wewe habari za Yesu kama anayetambulika ya kwamba ni nguvu kubwa. Biblia inasema mwanadamu alipoumbwa alikuwa mtakatifu. Adamu wa kwanza aliwekwa kwenye bustani ya Edeni akiwa mtakatifu, hana dhambi yoyote, hana wala lolote, sio mwizi, sio mlevi, hana tatizo lolote, akiwa mtakatifu, mwenye sura na tabia ya Mungu. Mungu akamweka pale Edeni akae kwa raha zake, ale matunda ya bustani ile, aishi maisha yasiyo na shuruba, yasiyo na tabia yote, yasiyo na giza lolote. Mwanadamu akaanza maisha katika uzuri, katika utakatifu, pasipo na shida yoyote. Lakini Biblia inasema siku moja shetani akija kwa mfano wa nyoka akaongea na Hawa, akamwambia Hawa, matunda ya mti wa bustani yote mmezuiwa msile. Hawa akasema tunaweza kula matunda ya bustani hii isipokuwa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Mungu amesema tusile, na siku tutakapokula tutakufa. Maandiko yanasema shetani akamwambia, hapana, mtakapokula matunda ya mti huo mtafanana na Mungu. Akawalob Adam na Hawa wafanye jambo ambalo Mungu amekataza. Maandiko yanatuambia Hawa akawa wa kwanza kula matunda ya mti ule. Alipokula akachukua akapeleka kwa Adamu. Adamu baada ya kula matunda yale, kila kitu kikaharibika. Ndiyo mwanzo wa uharibifu ulivyoingia duniani. Mwanzo wa uharibifu ilikuwa ni kumsikiliza shetani na madai yake. Toka hapo dhambi ikaingia duniani, na ilipoingia dhambi, ushirika wa mwanadamu na Mungu ukaondoka. Biblia inasema Mungu akamfukuza Adamu atoke kwenye bustani ya Edeni pamoja na mke wake, na akaweka malaika walinzi wa kulinda ile bustani, Adamu asing'ae tena kwenye ile bustani. Matatizo yakaingia duniani, kifo kikaingia duniani, miiba na michongoma ikamuotea mwanadamu, kula kwa jasho kukaingia kwa mwanadamu, hila na dhambi mbalimbali zikaingia kwa mwanadamu. Tangu wakati huo shetani akawa na mamlaka juu ya mwanadamu, kwa sababu amemsikiliza shetani badala ya kumsikiliza Mungu.
Sio tu shetani akawa na mamlaka juu ya mwanadamu, bali akawa ni kama mwanadamu akawa ni mali ya shetani. Ndio maana kwa mujibu wa maandiko haya yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo mwanadamu akawa miliki ya shetani. Shetani anaweza kumfanyia chochote anachotaka. Ulinzi wa Mungu juu ya mwanadamu ukaondoka. Kazi za Ibilisi zikaanza kutokea kwa mtu, na kazi za Ibilisi ziko nyingi. Magonjwa ni kazi za Ibilisi, dhambi ni kazi za Ibilisi, kila tabia ovu ni kazi za Ibilisi, majini ni kazi za Ibilisi, vibwengu ni kazi ya Ibilisi, pepo wote kwa majina yake ni kazi za Ibilisi. Mwanadamu akawa ni muhanga, hawezi kukohoa mbele ya shetani. Shetani akawa ni mbabe kwa mwanadamu. Ndio maana leo hata kama uko na dini yako, hata kama uko na ustaarabu wako, lakini hauna ubabe kwa shetani. Shetani anakuburuza anavyotaka, anakufanya anachokitaka. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni miliki yake. Mwanadamu ana kibano, hana raha kwenye maisha yake. Hata kama unasikia injili unaigoma, lakini maisha yako ni shahidi, hali yako ni mbaya, una mapepo ya kutosha. Ziko dini zingine zimebadilisha baadhi ya majini, zinasema yanaweza kawa macha Mungu. Hakuna jini linalomcha Mungu, jini ni jini tu. Umebanwa na majini, umebanwa na vinyamkela, umebanwa na kila uovu, hauwezi kuchomoka. Kazi za Ibilisi. Ibilisi anafanya kazi kwenye mwili wako, anafanya kazi kwenye maskani yako, anafanya kazi kwenye biashara yako. Ndio maana unashangaa, unalala unaamka nywele zimenyolewa, unalala unaamka umechanjwa chale, unalala unaamka uliweka 10,000, unashangaa iko 5,000, hela hamna. Unalala unaamka unaumwa ovyo ovyo, hata uelewi nini kinauma. Kazi za Ibilisi zinatenda kazi kwako. Nasikiliza nikwambie, hakuna dini inaweza ikapambana na kazi za Ibilisi, haipo. Hakuna shehe, hakuna maimamu, hakuna mtu yoyote anaweza kapambana na kazi za Ibilisi. Nisikilize leo, nataka nizungumze habari ya nguvu kubwa. Mwanadamu akawa kwenye maonezi makubwa kwa levo yake. Wengine ni wastaarabu fulani hivi, maisha yao wanaishi katika standard fulani, wanajiona kama hawajamilikiwa na shetani, lakini bado wako chini ya himaya ya mashetani, bado wako chini ya himaya ya majini, bado wako chini ya himaya ya dhambi. Hawana ushindi juu ya dhambi. Chochote shetani anakwambia fanya, fanya. Akikwambia vuta ugoro utavuta, akikwambia kuzini utazini, hata upate kaswende, kisonono na kadhalika, uachi, kwa sababu umebanwa na shetani, hauna maamuzi. Ndio maana dhambi haiogopi heshima ya mtu, dhambi haiogopi dini ya mtu, dhambi haiogopi chochote, kwa sababu anayekutumikisha ni mbabe, wewe ni kakukutu mbele zake. Leo nitakwambia siri ya kuchomoka kwenye kutumikishwa na shetani aliyeanza kumtumikisha Adamu. Je, njia gani itakusaidia? Nitaisema leo, lakini kama hautaikubali wewe ni muhanga tu wa mashetani. Uvae sketi nzuri, bado wewe ni kibaraka wa mashetani. Uvae suti nzuri, bado wewe, kama hautang'amua njia ya kumshinda shetani na kazi zake, bado uko chini ya umiliki wake. Leo muone tu watu wanatembea, wanaonekana wamevaa vizuri, wanaonekana na magari yao vizuri, lakini maisha wanaoishi ni ya ajabu. Wengine usiku ni kitenesi cha shetani, anagongwa gongwa siri yake, linapoanza giza kuingia anaogopa hata kwenda kulala kwenye nyumba yake.
Na hata kama unamiliki bastola kisheria, lakini bastola haiwezi kupambana na kazi za Ibilisi. Kama unanisikia, punga mkono wako namna hii. Kazi za Ibilisi ni kufanya mazingira yasikalike. Jana nilisema watu wa Yongwe, shukuruni haya makanisa yaliyojengwa, ingalau mlalala na kuamka, lakini Yongwe haikuwa hivi, Chanika haikuwa hivi. Maana mahali pasipo na kazi ya Yesu zikawepo kazi za Ibilisi, hakuna kulala, ni shida tu. Mai kuhubiri injili kule wapi kule Songwe kule, nadhani ni mkoa wa Songwe, kwa ndani ndani huko unatemka Vwawa unaingia ndani huko. Tulienda huko miaka nenda rudi, watu walikuwa wanatwanga unga kupitia vinu vya mkono. Ukipeleka mashine kule inagoma kuwaka. Kuna vizee viko huko, vikileta mahindi yake, mahindi yao usiposaga tu bure, mashine inanoki hapo hapo. Sasa wakaona watu isiwe shida, heri tusipeleke mashine. Kuna ushirikina mahali wewe unakaa pala injili inahubiriwa, unasema hao lokole wanapiga piga makelele nini? Sisi tunakutakasia anga ya he. Hivi tunapohubiri hivi anga linatakasika ya he. Ungerushwa kichura wewe mpaka kuitike abe. Hakuna mashine. Wakasema sasa injili inahubiriwa wiki hii. Wakasema hii wiki inayohubiriwa mkutano, hii wiki ndio tufunge mashine. Na sisi tukajinasibu tukasema funga mashine, hakuna mashine kukwama wala kunoki injini, kwa sababu hizo ni kazi za Ibilisi. Wanyakyusa wako hapa. Taarifa tuliopewa ni kwamba walikwenda kukodi manyafu kutoka Kyela. Sasa wewe kama hujui maana ya manyafu, mtafute Mnyakyusa mwambie manyafu ni nini, atakwambia. Ni wale washirikina wa kiwango fulani. Unajua kuna vipepo fulani tunaviachaga Sunday school wakemee, lakini kuna mapepo yana daraja fulani, yana PhD, ni maprofesa. Haya tunajua jinsi ya ukemeaji. Haya tukaushi sauti. Tunaweza tukasema 1 2 3 potea, alafu tunaondoka. Unasema mbona hajaendelea? Kwa nini nikaushe sauti kwa ajili ya mapepo? We vipi? Na wenyewe tunakemea kiprofesa hivyo hivyo. Kwa hiyo wakaangalia lengi yetu, wakaenda kuchukua manyafu Kyela. Wakati tunatoka kwenye mji ule, dereva mmoja alikuwa anaendesha, rafiki yangu anamfahamu. Mbuzi wakakatisha, kumbe wametegea kwenye kona, mbuzi wale wakatisha, alafu wakikatisha, wewe unaposema wakwepe uingie kwenye mtaro ukufe. Sasa waliookoka wana roho mbaya, baada ya kukwepa akasema la, tunapita nao. Wakapita na wale mbuzi vichwa huko. Mimi niliachwa nipande basi kesho yake ndio nikapata zile taarifa kwamba wangekwepa wale mbuzi, wale ndugu zenu ilikuwa wanaishi hapa hapa. Bado tupo. Kazi za Ibilisi ni manyanyaso, ni umasikini, ni mateso, ni kutokufurahia maisha yako. Unaweza ukawa na mali unalala chini, una mali zako alafu unalala chini. Kule Kyela kuna mwanamke mmoja alikuwa amefikiri Ibilisi ana maana nzuri, akaenda kwa waganga akakutana na kazi za Ibilisi, akamwambia utakuwa tajiri, lakini utajiri zingatia masharti haya. Huu mnyoo ni ule mdudu mwembamba tunayotumia kuvulia samaki, kaweke kwenye dishi lako la maji, alafu yale maji utakuwa nawa kila siku ambayo yana mnyoo ndani yake. Akasema kazi hiyo ndogo. Kazi ya Ibilisi haijawahi kuwa ndogo. Ukikubali kutumikishwa na shetani utaota kibiongo tu. Yule dada amenawa nayo yale maji, akawa anatisha ile Kyela ile. Anakwenda Malawi, anafunga mzigo, ana hela, mwanadada amejenga nyumba mbili tatu. Na yule alimpa masharti akasema, wanaume kutana nao kwingine, lakini sio nyumbani kwako. Yule mdada siku moja akakosea, kamleta boyfriend nyumbani. Yule mnyoo akakua kutoka mdogo mpaka chatu. Akiingia chumbani anamlaki, akitoka kwenye biashara anamlaki. Yaani linamlaki kama mume. Akapiga makelele, akaenda kwa mganga wake. Yule mganga akamweleza, leta mfugo fulani.
Akapeleka akasema, sikuwa na maana hiyo, nilikuwa na maana ya mama yako. Umekiuka masharti, kinachofuata ni mama yako aondoke. Nyinyi wachungaji na washirika, msione mchawi analia akifa mwanaye, huwa hawajipendei. Shetani huwa anaweka chambo kwenye ndoano, anakiona chambo tu. Mtu anaiona chambo tu, haoni ndoano. Huwa hawaanzii na hayo ya kwamba utaondoa mtoto wako, wanaanza na madogo madogo kwanza. Wanaweza kaanza na njiwa, ukasikia zoezi, kumbe ni njiwa tu. Sasa kibao mbele huwa kinageuka, badala ya njiwa mzaliwa wako wa kwanza ndio inaanza kuwa shughuli yao. Na yule dada mwanzoni hakuombwa mama yake, ilikuwa ni kunawa tu. Akasema kunawa tu mnyoo akiwa humo ndani kwenye maji ni kazi ndogo. Dada alipoona sharti ni kumuondoa mama yake ikashindikana, akaenda polisi akawaambia, naomba mnisaidie, kule jumbani kuna joka, kila nikitokea linakuja, naomba mkilipiga risasi lile joka, nina mahela nitawapa. Akaenda na askari. Alipofika pale nyumbani, kuingia mle ndani, joka alipo, maana kazi za ibilisi hazishughulikiwi na gobole wala hazishughulikiwi na mashine gani, iko nguvu kubwa nitakaye itamka hapa, ndio kazi yake kushughulika. Wakashindwa, akawachukua vijana wa pale kanisani CS, na mmoja niliwahi kufanya naye kazi ya kuchimba madini Msumbiji huko, akawachukua akasema, naomba mwende nyumbani mkanisaidie. Na watu wengi, nisikilize niwaambie, kuna watu wanataka maombezi, maombezi, hawataki kuokoka. Hapo fungasha virago, ondoka. Hatujaja kuombea ombea maombi urudi kwenye dhambi zako. Tumekuja kukuambia habari za Yesu wa uzima. Ukitaka ingia mazima kwa Bwana Yesu. Hatupigi ramli sisi hapa, tunamaanisha hatukupi maji, hatukupi chumvi, hatukupi kitambaa uwe kama mganga wa kienyeji. Tunakupa jina linalopita majina yote. Jina hilo linaitwa Yesu Kristo, na masharti yake lazima maisha yako yabadilike. Sio kuombewa tu, lazima maisha yako yabadilike. Akachukua wale kama wana maombezi ombezi, lakini tabia zake aendelee vile vile. Alipowapeleka wale wakalala, nyoka yule hakuja. Unajua kuna mahali wewe unaona mapepo, sisi tunaona malaika. Sasa wewe unaona mapepo kwa unavyoona wewe. Na ndio maana hata ndizi tunaweza sisi tukaziona ndizi tukajua hii inakumenya na kula, wewe unaona mbege. Ni tafsiri tu. Yule dada akazidi kukonda na kukonda. Mali si mali zake tena, ni mtu wa kukimbia kimbia tu. Baadaye mganga akasema, sasa kubali hili joka liwe ndio mme wako. Sasa unaweza kuolewa na nyoka wewe, una ujanja na kasauti kako kadogo hapa kasitaki. Unaweza kumiliki chatu wewe. Kazi za ibilisi ni mbaya mno. Kazi za ibilisi ni chafu mno. Nimehubiri katika nchi ya Tanzania, nimekutana na kazi za ibilisi nyingi. Binti mmoja akawa amenyonywa mpaka maziwa yake yamelala bila mme. Majini usiku yanamniga, lingine linashika ziwa hili, lingine hili, yananyonya, anaamka chuchu zote zina mate. Ni jamaa sijui inanyonyeje, mimi sijui. Inakamua tu kama ng'ombe. Binti wa watu, binti mpya kabisa, binti mpya mwenye maziwa saa 6 yamegeuka kwako basi. Unacheza na kazi ya ibilisi wewe. Alafu siku nyingine yakamletea watoto, akasema hawa watoto tumezaa na wewe. Mtu analala anaamka kama ametembea na wanaume 16. Na anaona na dalili zote kama alilala na mwanaume. Si utaamka utaanza kulia tu. Miaka mmoja nikiwa hapa Chanika kulizuka, waliko waliita pepo nini? Pepo bawa. Nilikuwa Chanika hii. Huyo alikuwa anageuka mpaka wanaume. Walikimbia watu siku moja wametoka sijui Mkuranga huko. Wakasema hebu wakimbilie Chanika. Walipofika Chanika wakasema huku pepo bawa ndio nyumbani kwake sasa. Watu walikuwa wanalala kikosi, wanaambizana huko, wanakuja wanalala sehemu moja hivi kwamba tukiwa wengi hivi pengine ataogopa. Watu watamani watafute underwear za chuma. Kazi ya ibilisi mchezo.
Na wote wanaohangaika ndio wenye dini hao, ndio wanahangaika. Wewe umeokoka utahangaika na popo bao anakuja kutoka wapi? Nyo. Kila usingizi mzuri. Unauliza kikosi hiki nini? Pepo bao. Kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni mbaya. Lakini sikia, ninayo habari njema. Biblia inasema kwenye mstari ule wa 8b inasema kwa kusudi hili, yani maana yake kwa umwagiko wa kazi za Ibilisi hivi, ndio maana mbingu ziliangalia zikasema hii nguvu ya shetani ni kubwa, paroko hawezi, padri hawezi, shehe hawezi, mchungaji hawezi, nani aende akapige hili jamaa linalojifanya mwamba hapa duniani? Yesu akasema nitume mimi, ninakwenda kumkong'oli shetani, na wale wanaoniamini mimi hawatateswa tena. Ndio maana Yohana anasema Yesu ilikuwa asije duniani, Yesu ilikuwa baki mbinguni na heshima yake, lakini alivyoona mateso ya wanadamu, inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, yani alikuja ili aivunje kazi la Ibilisi, ili apambane na kazi ya Ibilisi. Yesu nguvu kubwa, come on. Yesu nguvu kubwa, come on. Manabii walishindwa kuvunja kazi za Ibilisi, dini zilishindwa kuvunja kazi za Ibilisi. Akaja mwenyewe kama na manyota akasema wacha niende. Akaja hapa duniani. Alipokuja hapa duniani akasema imekwisha pale msalabani. Alafu akamfuata huko kwa kuzimu akamwambia kam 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 kam, nikabidhi funguo za mamlaka. Shetani akafyata mkia mithili ya panya anapoona paka, akafyata mkia akaachia funguo. Sema amen kwa Bwana Yesu. Ninakutia moyo wewe ambaye unasikia hizo zinazotenda kwako kazi ya Ibilisi, kwa kusudi hilo Yesu amedhihirishwa, yuko hapa, atazivunja vunja zote. Sielewi kazi za Ibilisi kwako zinafanyaje, lakini kazi zote za Ibilisi Yesu alizijia hizo. Hakuna majini, hakuna vibwengo, hakuna chuma ulete, yote Yesu alikuja kuvunja. Hakuna dhambi yoyote iwe ya zinaa, kiasi kwamba ukiona mwanamke anatembea unamwangalia mpaka unaenda kujigonga kwenye mti. Yesu atafyatua hayo macho yenye makengeza ayaweke sawa. Hiyo kazi ya uasherati aiondoe. Haiwezekani ni mwizi, pengine ni mwizi, pengine ni mwizi. Ukikosa cha kuiba unaiba mpaka kijinga cha moto, lakini nakwambia leo yupo Emanueli hapa, alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yohana anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yuko mahali hapa anataka kuvunja kazi za Ibilisi hapa. Yuko mahali hapa anataka kuvunja kazi za Ibilisi. Wewe unayenisikia kutoka mbali, kazi ya Ibilisi ni nini kwenye eneo lako? Namtangaza mwanaume anaitwa Yesu, ana uwezo wa kuzivunja. Na wewe unayenitazama kupitia mitandao, sijui kazi ya Mungu ya Ibilisi kwako ni nini? Pengine Ibilisi ameweka magonjwa na mateso. Namtangaza mwanaume Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na mahali popote anapohubiriwa na akapokelewa na wanaotaka kumpokea, automatically kazi za Ibilisi zinavunjika zote, zinavunjika zote, zinavunjika zote. Anza kusogea tumalize mkutano. Situmalize tu. Situmalize tu. Rambo kataraba yango no moshika. Sogea tumalize mkutano. Sogea tumalize mkutano. Sogea tumalize mkutano. Namuona shetani ni kama aliyefyata mkia. Bendera ya Yesu inanyanyuliwa juu. Bendera ya Yesu inanyanyuliwa juu. Watu wa Yongwe, bendera ya Yesu inanyanyuliwa juu. Yesu alidhihirishwa azivunje, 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 zisifanye kazi. Yuko hapa Yesu, yuko hapa Emanueli, yuko hapa, alijia kazi hiyo. Yuko hapa, ninamfahamu jinsi anavyovunja, ninamfahamu. Yule binti alikuwa ananyonywa maziwa, yule binti alikuwa analala na mashetani, yakamletea watoto, yakasema hao watoto tumezaa naye. Wakashika luksi za suruali yangu, wakasema baba, asante, tuachie mtoto wetu, tutaua, ataua haya mashetani ataua. Na mimi nikasema come on, hayawezi. Wakasema yanaweza, angalia imenyonga kichwa. Nikasema hayawezi. Nikaamuru kwa jina la Yesu aliyekuja ili azivunje kazi ya Ibilisi, nikasema toka. Yule binti akadondoka chini. Ka.
Wakaanza kuniangalia, unaona sasa ameshakufa. Nikasema hamna, jina lake anaitwa nani? Wakaniambia, nikamwita. Binti akaamka, amechoka, unafikiri amekwenda Nairobi kwa miguu kwenda na kurudi. Mapepo yote yakamwacha. Kwa nini uteseke na Yesu alishadhihirishwa? Unajua kudhihirishwa manake ni kuwekwa wazi. Hakuna kitu kinasumbua, tunahangaika alafu hamna mtu wa kutusaidia. Hamna. Unahangaika na ugonjwa alafu hauna cha kukusaidia, kila kitu kimejificha, msaada umejificha. Yesu hajajificha. Kujidhihirisha ni kuwekwa wazi, na tumekuja hapa tumuweke wazi ya kwamba yupo kwa ajili ya kazi, kuvunja kazi za Ibilisi. Ukiwa umefunika macho yako, ngoja niombe dakika moja, niombe na wewe. Weka mkono kwenye moyo wako. Wewe unasikia sauti ukiwa mbali, hata unatazama mtandaoni, weka mkono kwenye moyo wako niombe. Ee Mungu wa mbingu na nchi, namaliza mkutano usikia leo. Nimesema na watu wako ya kwamba Kristo alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Zile mamlaka alizokuwa nazo shetani tangu alipomdanganya Adamu zaweza kuondolewa kwa mamlaka ya mwana wako Yesu. Wasikilizaji wangu hawa walio mkutanoni na wanaosikia wakiwa majumbani na mtandaoni, wasaidie wajue wema wako na kwamba Yesu ulijia hayo, ulikuja kukomesha mateso na kazi zote za mashetani, ili watu hao wawe na uzima. Na neno lako nasema kisha wawe nao tena. Ninaomba wape neema ya kujua ya kwamba yale yote yameonea maisha yao, yawe majini, yawe mapepo, ziwe dhambi, kila kilichoonea maisha yao, wajue kwamba Yesu anaweza kuondoa huo uonezi, madamu tu atakukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante Bwana Yesu kwa neno hili. Asante kwa watu ambao umeongea nao. Asante Mungu kwa yale utakayotenda kwenye maisha yao, katika jina la Yesu. Kumefunika macho yako popote pale ulipo, unasema Pastor, mimi ninaona shuba za adui anavyonyanyasa na kutesa maisha yangu, anavyoondoa thamani ya maisha yangu, anavyofanya nisitamani maisha mpaka nione heri waliokufa, anavyonifanya yale nisiyotaka kufanya nifanye kinguvu, hata kama moyo wangu unaumia. Nahitaji msaada wa Yesu jioni ya leo. Mimi nitakuombea kwa uaminifu kabisa. Mimi ni muhanga mojawapo. Ibilisi alikuwa amewekeza uwekezaji mbaya kwenye maisha yangu. Nikiwa mdogo tu alijeruhi macho yangu, akajeruhi masikio yangu, nisisikie, nisione. Nakumbuka niliteseka sana, usawa nafasi ya kwanza. Sasa ngoja tuone kama atasoma. Lakini sikia, nilipokwenda kwenye mkutano kama huu, Yesu aliniponya kupitia mahubiri, nikawa mzima, sikutoka na usaha masikioni hadi leo, macho yangu hakutoa machozi hadi leo. Kazi za Ibilisi zilizoasisiwa na washirikina nguli wa kijiji kile nimeishi zimekwisha, na nimekwenda kijiji kile nimejenga kanisa, na hata juzi nilipita nikasema mimi ndio yule, wananijua. Yesu amevunja kazi ya Ibilisi kwangu, atavunja na kwako. Huenda utendaji wa Ibilisi kwako ni tofauti na kwangu, lakini nguvu za Yesu ni zile zile, maana yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yuko hapa, atazivunja. Unajua kuvunja ni kuharibu kabisa. Ukisikia mtu anavunja nyumba, sio kurekebisha, sio matengenezo, sio kupunguza. Neno kuvunja ni kuondoa kabisa. Neno kuvunja ni kusambaratisha kabisa, hicho kitu kisiwepo tena. Yesu anaweza kufanya hayo. Unasema mchungaji, niombee. Nyosha mkono wako, nitakuombea sala ya kupatana na Yesu. Upate Yesu huyu ambaye nilimpata mimi, ayasaidie maisha yako kuanzia leo. Kuna wengine wanaogopa watu, unayeteseka ni wewe. Mimi nilinyosha mikono peke yangu kwa sababu mimi ndio nilikuwa nateseka mateso yale. Na kama hujui, kuna watu wengine unavyoteseka wanafurahia tu, wanakupa pole ya mdomoni, lakini moyoni wanasema afadhali. Unapohangaika pesa zako zinapotea, wengine wanaona sawa, na wengine hata kufa kwako ni furaha kwao. Sasa chomoka peke yako, mpate Yesu. Unasema pastor, niko hapa niombee. Nyosha mkono wako juu. Kuna watu wananyosha mikono, Mungu awabariki sana. Usiangalie kulia wala kushoto, maombi haya yatakusaidia wewe.
Na wewe ambaye unanisikia huko mbali, huko huko uliko nitakuombea huko huko. Nguvu za Mungu hazizuii na mipaka ya kijiografia, zinaweza kufika hata mahali ambapo sisi hatufiki. Usemo na mashaka tabuzi katika jina la Yesu Kristo. Na tunakwenda kuomba hapa. Pita, pita, pita. Mungu abariki wanaopita. Piga makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya majasiri hawa. Piga makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya majasiri hawa. Ninawaombea sasa hivi. Leo ni mwisho wa uonezi. Ni kweli mimi ni kamtu tu. Mimi nimembeba Yesu. Huyu Yesu niliyembeba ni mkubwa kama nini. Anayo nguvu kubwa mno ya kufanya mateka wote wa Ibilisi waachwe huru. Rudia sala hii nyuma yangu pamoja na wewe uliye mbali. Sema kitabu cha watakatifu, mimi nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu. Yesu nisaidie. Weka mikono kwenye moyo wako tukuombee. Kwa sababu muda wetu umekwenda na watumishi wako wengi. Naomba wewe ambaye unapitia mateso yote, unasikiaga sauti za mtu nyumbani, ukitoka hauoni mtu, uje hapa. Unasikia mara mtu amekuita, ukiitika wanasema wewe unaitika nini? Mbona hujaitwa? Njoo hapa. Una vitu vinatembea tembea mwilini, hata uelewagi, vinatembea tembea tu, njoo hapa. Ukipata mshituko unakuwa na hofu, njoo hapa. Una watoto wanalia usiku, hulali. Kila ukifika usiku hata uelewi kimemng'ata nini. Kazi za ibilisi ni nyingi sana, njoo hapa. Naomba watumishi mtengenezeni mstari mwingine hapa. Kazi za ibilisi leo lazima zinyamaze kimya, zinyamaze kimya. Unapiga miayo bila sababu, umekuwa ukipiga miayo bila sababu, njoo hapa. Pesa, unakata tamaa ya maisha, njoo hapa. Zote ni kazi za ibilisi hizo, zote ni kazi za ibilisi hizo. Na wachungaji, naomba tufanye operation kubwa. Yesu yuko hapa, anazo huruma, anataka kukuweka huru, anataka kukuweka huru. Una maneno ulisemewa vibaya na watu, kile ukiyakumbuka yanakutia hofu. Kuna watu wanasema maneno hayaondoki, unayakumbuka hayo tu. Niliambiwaga hivi, mimi nimeshakutana na watu anasema niliambiwa hutafanikiwa, niliambiwa hutazaa, niliambiwa hutaolewa, yanazunguka. Hizo zote ni kazi za ibilisi. Hakuna Mungu anaweza kukuambia hivi, wala mtumishi wa Mungu. Ni kazi za ibilisi. Yesu alidhihirisha ili azivunje hizo. Una watoto wako hawaeleweki, wote wanashindwa, walimu wanafundisha na wakufundishaga ni slow learner wote, hata uelewi wamelisi kwa nani. Njoo hapa. Zote hizo ni kazi za ibilisi. Unafanya kazi uelewe kipato chako kinaenda wapi. Kile ukifanya kazi miaka nenda rudi, haufurahii kile unachokipata. Njoo hapa. Watumishi wa Mungu, jaeni hapo tuombe. Weka mkono kwenye moyo wako. Kazi za ibilisi zinakwenda kushindwa katika jina la Yesu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimeita watu wengi, wanawake kwa wanaume, wamekuja mahali hapa ambao Bwana kuna mahali wanaona kuna utendaji kazi wa kazi za ibilisi, na nimehubiri habari zako ya kwamba kwa kusudi hili wewe ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za ibilisi. Na sasa nakuita Mnazareti, vunja kazi za ibilisi. Kazi za ibilisi zianze kuvunjika, ikiwa ni majini yaondoke, ikiwa ni vinyamkela vianze kuondoka, ikiwa ni makata ianze kuondoka, ikiwa ni uvimbe uanze kuondoka, ikiwa ni kulia usiku vianze kuondoka, ikiwa ni vifungo mbalimbali, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kazi za ibilisi zinavunjika, kazi za ibilisi zivunjike, zivunjike sasa kwa jina la Yesu, zivunjike kwa jina la Yesu, vunjika kazi za ibilisi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yale mandoto ya usiku, mandoto mabaya, mandoto unafukuzwa na wanyama, mandoto unakula vitu usiyovielewa, hizo ni kazi za ibilisi. Wewe njozi mbaya, njozi za mashetani, toka katika jina la Yesu, toka.
Acha watu hawa huru katika jina la Yesu Kristo.
Juu yako ya tuombea kwa jina la Yesu.
Kesamo kamayo ramiko sekinche papiso sekinchi lakincho mami se shakincho mami si katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia achia aliye hai, aliyedhihirishwa katika jina la kazi zote, kazi zote, mipango yote, shughuli zote
Tunaangusha kazi ya ibilisi, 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 tunaangusha kazi ya ibilisi.
juu ya maisha yako, juu ya mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye afya yako. Yesu, Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyejaa neema, yeye aliyejaa upendo, na huruma, atuponye, atuponye
Kiamba, kiamba, msogeze binti kwenye kichwa kinyeusi, kwenye kichwa kinyeusi, weka mikono juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu aliye hai, mtakatifu
Kazi za ibilisi toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Yesu, achilia uzima
Kazi za ibilisi, mwache binti huyu, mwache leo mama huyu kwa jina la Yesu, mwache huyu kwa jina la Yesu.
robo. Haleluya.
Toka na kumwacha, toka na kumwacha leo katika jina la Yesu Kristo. Oh, sekele manjina ontamanakasi okamalakoyasi lako mesinchomeni ramo ni mosikimita rango moshaka randa mashaka.
Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu.
Yesu akuweke huru, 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 Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shetani yote. Shetani yote. Toka majini yote. Toka mapepo yote. Achia kabisa. Kwa jina la Yesu. Toweka. Uwe huru.
Yesu
Oh, oh,
Uwe huru.
ya uzima
Kwa jina la Yesu.
rama na mashika,
na uponyaji mkuu.
Ayachia.
rama na mashika,
Ayachia.
Na leo
Ayachia. Ayachia.
namo
Yesu wa
Ayachia.
kamana,
Nazareti
Ayachia.
namo ne
Ayachia.
atuweke huru
Ayachia.
rebo kemeshi,
Ayachia.
mbali na
Achia moyo wako.
namo ne mo
mateso, mbali na
Achia nafsi yako.
rika maka na sura
vifungo.
Toka. Toka ndani yako.
katika jina la Yesu.
Nasema toka kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu. Chomoka.
Uwe mzima,
Uwe huru.
Amen.
Yesu akuponye kuanzia leo.
Amen.
Amen.
Nisikilize nyinyi ambao mmeamua kuokoka, kaa hapo. Kama yuko huko nyuma mtu ambaye ameokoka siku za mkutano, asogee hapa. Asogee hapa niombe maombi ya baraka haya. Kwenye moyo wako nikuombee.
Seti vyombo vizuri, tunamaliza sasa.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa, watu wa thamani sana ambao umewachagua kwa ajili ya kukutumikia wewe, ukawaleta katika kanisa hili ili wakutumikie wewe katika roho na kweli.
Haya, wewe jini, wewe jini, toka, toka nje, toka mwana wa Mungu, toka, chomoka kwa jina la Yesu.
Nawaweka mikononi mwako watu hawa, uwatunze, shetani asiwaguse mahali popote, hasira zake zisiwarudie hawa, walindwe na wewe na maisha yao yakabadilike.
Ninakuamuru, ninakukemea, ninakuamuru, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wape mafanikio, wape furaha, wape utulivu, wape na amani, wape na kudumu katika wewe Yesu Kristo.
Ondoka. Mwisho, mwisho utumishi huu, mwisho kuweka kifungo. Toka mashetani, toka majini, toka mapepo, toka, chomoka
Katika jina la Yesu nawaombea neema kubwa iwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru.
katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe mzima, Yesu akuponye.
Mama mchungaji, naomba waelekeze hawa sehemu ya kupata maneno mawili matatu.
Uwe mzima,
Asante.